Wa Kristo. Yesu akukemee mjumba giza. Kwa jina lake Yesu Kristo. Piga moto machabibi. Roho zote chafu ziungue moto. Roho zote chafu ziwake moto. Roho za kichawi ziungue moto. Roho za kichawi ziungue moto. Roho zote chafu ziungue moto. Pale moto machabibi. You devil. You devil. Toka. Toka pepo. Toka mjumba giza. Wewe ni pepo wa kichawi. Wewe ni pepo wa kiganga. Mapigo ya moto kwa jina lake Yesu Kristo. Tabika roho chafu. Tabika roho chafu, achia ngozi yake. Bibi namfunika kwa damu ya Yesu. Namfunika kwa damu yake Yesu Kristo. Toka kwenye moto wa Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mguu pokea uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo. Mwili mzima pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Tazama mwili bado unawaka moto. Wao unaendeleaje? Amina. Tutazungumza, tunaona matokeo. Naanza kuwa wengi sana. Simwache mke wako. Mtazame. Ule mguu uliovunjika ndio ule. Ulivunjikia hapo. Ule mbona umejikunja? Ni uzee au
Nilijifunza kwa kuwa huu ndio naufanya nguvu.
bora ufanye nguvu? Okay. Amina. Amina. Bibi anaruka. Kwa jina naitwa nani? Nani? Kwa jina naitwa Kefri. Kefri nani? Emmanuel. Kefri ni Kisono na nyumbani ni wapi? Lubanga iko wapi?
Lubanga lakini
Anaitwa Kefri ni Kisono na nyumbani ni Rubanga, karibu na Sengerema. Shida ilikuwa nini kwenye mguu na unarukaruka?
mguu ulivunjika hapa.
Ulivunjika.
Wakanipeleka
Kwa nini ulivunjika? Kwenye pikipiki au kwenye gari?
Nilikuwa naendesha mimi peke yangu.
Unaendesha baskeli?
Nilikuwa hodari kabisa.
Ulikuwa hodari? Taratibu ukavunjika.
Nikaanguka nikapita kana
Ukavunjikia wapi? Mlokunu kwenye nyonga. Ikawaje sasa?
Wakanipeleka Sengerema kwa mganga akaanza kupima, akasema hivi upimo hana nini?
Ndio. Vipimo vya x-ray. Ndio.
Wakapima wakaona huyu hatumuwezi.
Ndio maana bibi alipodondoka kwenye baskeli mguu ukavunjika kwenye nyonga, wakampeleka hospitali Sengerema. Watu wa Sengerema pale madaktari kumpima, wakasema kwa sababu mguu umevunjikia sehemu hawana uwezo nao wa kuunga. Wakamwambia aende wapi?
Muhimbili.
Wakamwambia aende Muhimbili Dar es Salaam.
Muhimbili. Mganga akasema hivi usiende Muhimbili, utafute 500,000 za kumuona tu mganga.
Kabla mambo yote akaambiwa aende Muhimbili, wala sio Bugando, Muhimbili, lakini aandae laki ngapi? Hizo sio za matibabu, ni kumuona daktari tu kabla maneno. Ukaenda.
Nikasema mimi siwezi. Mungu atanisaidia.
Bibi akasema mimi siwezi, Mungu atanisaidia. Sasa bibi, tufupishe maneno. Ulikuwa unapata shida gani kwenye mguu wakati unakuja hapa? Wakati ulikuwa uwezi kufanya nini?
Awele magiki
Je, kulitima? Je, kukunja, kukunjua kulogo kukunja?
kukunja
Sikiliza. Bibi wakati anakuja hapa, goti ilikuwa hawezi akalishika wala mguu kukunja, anakunja, unaona?
aliha
Pigia sema makofi. Sikiliza. Sawa.
huwezi
Alikuwa akilala kilalela upande mguu ulipovunjika, anasikia panawaka moto, kulala hawezi, goti hawezi kulikunja, manake ile mishipa Inaenda hadi kwenye goti, kwa hawezi kukunja wala hawezi kulishika hivi goti. Ehe, uliniambia mwili ulikuwa unawaka moto pia
Na mwili ulikuwa unawaka moto, unaanza kama kuwashawasha
wote. Mtazame ngozi ya bibi, ina maana mwili ulikuwa unawaka moto. Ukitaka kuona unaweza ukaja hadi ngozi inaanza kuchubuka, kuumuka. Ina maana kama vile amesogezwa kwenye moto. Hebu tazama. Ehe, bibi, baada ya kuombewa kimekutokea nini?
Inaondoka yote,
Yameondoka yote, unalala tu pande zote, unaugua, unanyosha.
unalala fanya hivi
Piga Yesu makofi.
unauwasha.
Unakuja bibi, anakuja na mguu. Yesu, sema asante Yesu, asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniponya.
Amina. Utamwacha Yesu?
Hamna, ninaingia kimoja, nawaambia wazee wenzangu, watoto, mshike kabisa Yesu,
Safi kabisa. Wewe ambie. Mshike Yesu.
msitoke kwenye nyumba hii, mtapata shida kubwa ya kulia,
Amina. Sikiliza alichoongea bibi. Ameongea message nzito. Inaendana na neno la toa mtumishi wa Mungu. Amesema msitoke kwenye nyumba hii. Mnaijua nyumba ni nani? Ni Yesu. Mtapata shida kubwa. Na mtumishi amesema ya kulia.
ya kulia. Unalia, hakuna na wakukusaidia.
Utalia na hakuna wa kukusaidia ukitoka kwa Yesu.